Kwa nini serikali ilifikiria kuanzisha geothermal sasa? Uendelezaji wa joto ardhi au joto ardhi kwa ujumla au kila nishati ina tabia yake, lakini joto ardhi ni nishati ambayo inatoka chini ya ardhi kama ilivyoonekana hapo na ni endelevu, na kwa hiyo serikali iliona kwamba iwe na vyanzo vingi ambavyo vinaweza kujibu changamoto za sasa. Na changamoto za sasa ni kukabiliana na pasa na kuongezeka kwa idadi ya watu, maendeleo ya watu, kuongezeka kwa na kukua kwa ustawi wa wananchi, kukidhi mahitaji ya kiuchumi wa sasa na hasa uchumi wa viwanda, na sio viwanda tu, ni viwanda vya kisasa vya kidijitali ambavyo vinahitaji umeme wa uhakika, na vile vile kuweza kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Kwa hiyo vyote hivyo ukiweka pamoja, tunahitaji kuwa na vyanzo mchanganyiko vinavyoweza kujibu maendeleo mahitaji ya sasa ya kiuchumi, ya kijamii na kimazingira. Ndugu waandishi wa habari, nizungumze kidogo kuhusu majukumu yetu. Hasa jukumu letu kubwa ni kuharakisha na kuendeleza joto ardhi kusudi tupate matokeo ambayo yanategemewa. Na kwa kufanya kazi hiyo, kazi ya kwanza tunayofanya kama jukumu letu ni kufanya utafiti, utafiti awali, utafiti wa kina na kuweza kutoa joto ardhi kutoka chini ya ardhi kuitoa juu kwa ajili ya matumizi mbalimbali, nitayazungumzia baadaye. Lakini vile vile ni kuandaa miradi, na baadaye nitatoa ufafanuzi wa miradi ambayo tumeshaiandaa na tunaendelea kuitekeleza. Na kazi nyingine ni kutumia joto lile na maji yale kwa ajili ya matumizi mbalimbali ambayo na yenyewe nitayazungumzia tunapokwenda mbele. Lakini joto ardhi niseme ni joto la asili la dunia ambalo dunia inalo tangu imeumbwa, lakini vile vile kuna madini ya unaita radioactive minerals kama uranium, thorium, potassium na mengine ambayo yanameng'enyuka miaka yote tangu dunia iumbwe na mpaka leo yanaendelea kumeng'enyuka, na hiyo yanazalisha joto. Ukikutanisha joto hilo dunia inaendelea kuchemka siku zote, wakati wote, tangu imeumbwa mpaka leo inaendelea. Kwa hiyo joto lile ni endelevu. Lakini joto lile linapotoka juu tunalipata katika hali gani? Tunalipata katika mseto ambao kuna mvuke. Naomba tuchukue hiyo kwa sababu ni muhimu sana kwamba joto ardhi ni mseto wa nini? Ni mseto wa joto lenyewe, kuna mvuke, kuna maji ya moto, kuna baadhi ya madini na vile vile kuna gesi mbalimbali. Hivi vyote ndio vinatengeneza joto ardhi. Unapochota lile joto linapokuja, kwa sababu linatoka mbali sana, linakuja na mseto huo na linapita kwenye miamba mbalimbali na kuchota madini mbalimbali, kuja na maji mbalimbali ya joto, ya maji ya moto na madini tofauti na gesi tofauti, na kila saiti ina tabia yake. Lakini joto hilo linatufikiaje? Kawaida linapita mahala ambako kuna nyufa, na katika nchi yetu tunafahamu kwamba kuna bonde la ufa la mashariki, kuna bonde ufa la magharibi. Kwa hiyo bonde la ufa lile ndilo sehemu zenye nyufa, na zile nyufa ndipo joto ardhi inakopandia. Inapanda kama magma, kama uji uji wa moto unakaribia uso wa dunia, na ukipata sehemu ambazo zimechanika inasogea zaidi karibu na uso wa dunia, ambako sasa utaalamu uliopo na kwenye kutumia teknolojia iliyopo tunaweza kuvuna nishati hiyo. Na waandishi wa habari, nizungumze kidogo kwamba joto ardhi ina sifa gani? Sifa yake ni kwamba ni nishati jadidifu, ni renewable, kwa maana kwamba joto la dunia ni endelevu na lipo, kwa hiyo tunaweza kulivuna na kulitumia kwa manufaa mbalimbali, na kwamba joto lile ni kiasi cha kulivuna tu kwa utaratibu na teknolojia iliyopo. Kwa hiyo ni chanzo chenye kuzalisha umeme wa uhakika. Lakini vile vile joto ardhi ni endelevu, ni sustainable, kwa maana kwamba kwenye sustainability tunazungumzia kwamba ni chanzo ambacho kina faida za kiuchumi, faida za kijamii na faida za kimazingira, kwa maana kwamba Kama ilivyoonyeshwa kwenye klipu kwamba joto ardhi unaweza kutumia, unaitumia viwandani, unaweza kuitumia kwenye kilimo na shughuli mbalimbali, lakini bado inaweza kuchangia maendeleo ya jamii kwa sababu ina faida za kimaendeleo kwenye jamii, kwenye mtu mmoja mmoja, kwenye jamii na kwenye nchi nzima. Lakini vile vile kwa sababu ni nishati jadidifu, ina faida za kimazingira kwamba ina hewa ukaa kidogo sana, na hata katika teknolojia ya kisasa ambako mfumo umefungwa tunaita closed system, hakuna hewa ukaa hata kidogo inayoingia kwenye mazingira. Kwa hiyo tunailinda dunia kusudi na dunia iweze kutulinda. Nchi yetu ina uwezo wa kuzalisha zaidi ya megawati 5,000 za umeme kutokana na joto ardhi. Na unazalishwaje? Ni kwamba lile joto pamoja na mvuke unaweka shinikizo kwenye mashine, mashine inazunguka na inazalisha umeme kama tulivyoona kwenye clip. Na vile vile tuna nchi yetu ina joto ardhi inaweza kuchangia kuzalisha megawati 15,000 za joto. Na joto tunaizungumzia kwa sababu gani? Joto lina matumizi mengi. Kwa mfano kwenye viwanda vyetu kuna viwanda vinavyotumia joto. Kwenye kutunza mazao, kwa mfano unapokausha mazao unatumia joto. Kwenye kutumia hizi animal products kwenye kuchakata mazao ya mifugo kama kwenye ngozi unatumia joto. Kwa hiyo joto hili na yenyewe ni rasilimali yenye faida, na tuna uwezo wa kuweza kupata megawati 15,000 za joto kwa matumizi mbalimbali, ikiwa ni ya kuchakata mazao viwandani, hata kwenye kilimo na kwenye greenhouse, kwenye kilimo cha mboga mboga sehemu za baridi, na ufugaji wa viumbe wa majini kama samaki, wengine wanafuga hata mamba. Kama kuna baridi unaweza kuongeza joto ukapata joto inayohitajika kwa mfugo. Kwa hiyo ile mifugo ya majini unaweza ukaikuza haraka kama unaweza kupata ile tunaita optimum temperature joto ambalo linahitajika kwa kitu hicho. Lakini vile vile ndugu waandishi wa habari, niseme kwamba au ni wataarifu kwamba tuna joto ardhi. Tumebarikiwa kuwa na joto ardhi katika mabonde yote mawili, bonde la mashariki na la magharibi, na rasilimali hii inapatikana kwenye mikoa zaidi ya 16 nchini. Labda niiguse kidogo mikoa hiyo. Kuna kaskazini kuna mkoa wa Arusha, Manyara, Kilimanjaro, katikati tuna Shinyanga, tuna Singida, tuna Dodoma, na mashariki tuna Pwani na Morogoro. Kusini mashariki magharibi tuna Songwe pamoja na Iringa, Rukwa na Mbeya, na Kigoma kwa upande wa magharibi sijaitaja, na Kagera, hata Mara kwa kaskazini na Tanga vile vile. So unaona kwamba rasilimali hii imesambaa nchini kwetu. Tuna utajiri mkubwa ambao tunaweza kuendeleza, na lakini kulingana na mpango tulionao ni mpango wa kuzalisha megawati 200, sio 2000, 200, megawati 200 ifikapo mwaka 2025, na ni megawati za umeme na megawati za joto 500, na nitaeleza hapo baadaye kazi inayoendelea kusudi kufikia lengo hilo.